Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru kwa majibu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala sasa hivi linatisha. Mabinti wanatumia hizo P2 kama unavyotumia Panadol. Yaani hakuna utaratibu, tutafika wakati mabinti hawa hawataweza kupata watoto. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa elimu kwa hawa mabinti ili wajue matumizi haya ya P2? Tena pamoja na hiyo more energy nasikia. Swali langu la pili, kuna tatizo gani linalosababisha Sayana Press zisipatikane kwenye vituo vyote vya afya ili wanawake hasa wa vijijini wawe huru kuzitumia? Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, moja, kwa kweli swali lake la kwanza halina kipingamizi, ni kama alivyosema kwamba matumizi ya ovyo kwa dawa hii ya P2 inaleta madhara mengi. Inasababisha masuala ya wakina mama kupata hedhi ambayo haina mpangilio na wakati mwingine hata kupata matatizo ya mifupa, kwa sababu ile density ya mifupa inasababisha mifupa inapoteza na ni nyingi, kwa hiyo unakuwa na mifupa laini. Kwa hiyo kwa kweli sisi wote kwa pamoja tushirikiane kuendelea kuhamasisha matumizi mazuri ya P2 yanayozingatia ushauri wa kitaalamu.
Kwa kuwa serikali imekiri kwamba matumizi ya P2 yana madhara kwa kina mama, ni kwa nini basi serikali inaendelea kuruhusu dawa hii kuendelea kutumika?
Waziri.
Nadhani dawa ya P2 sio kwamba kila, hata amoxicillin ina madhara isipotumiwa kwa kufuata taratibu. Hata paracetamol ina madhara isipotumiwa kwa kufuata taratibu. Tatizo la P2 ni pale inapotumika ovyo bila kufuata taratibu na kutumika wakati wote kwa muda mrefu. Kila wakati wewe ukishajihisi unaweka, unafanya haya mambo bila kufuata utaratibu, alafu unameza TP, unafanya bila kufuata utaratibu unameza TP. Hayo ndio yanayotuletea shida. Tunataka watu waanze kufuata taratibu ambazo zinatakiwa.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Fyondo. Mheshimiwa Suma.